Tunaambiwa kwamba serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini imemtaka mkandarasi anayetekeleza mradi huo kuhakikisha anakamilisha awamu ya tatu ya mradi wa usambazaji umeme vijijini REA utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 42.1 katika vijiji vyote zikiwemo taasisi za serikali za kidini mkoani Mara katika kipindi cha miaka miwili. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani alipokuwa akizindua mradi wa awamu ya tatu wa usambazaji umeme vijijini REA, uzinduzi uliofanyika katika kijiji cha Mariwanda kilichopo wilayani Bunda mkoani Mtwara. Kumradhi, hii habari ni ya Mara na si ya Mtwara.
Medard Kalemani akizindua zoezi la usambazaji umeme vijijini REA awamu ya tatu katika kijiji cha Maliwanda.
Vijiji 259 tumeshapeleka umeme, vijiji 220 ndio viliobaki, na huu mradi ni wa jumuiya ya shilingi bilioni 42.15. Kuanzia sasa mkandarasi ataingia kazini kama kawaida na atafanya kazi usiku na mchana. Ndani ya miaka miwili au ameshamaliza vijiji vyote 204. Kwa hiyo kuja kufika mwaka 2020 na 2021 hakuna kijiji kitakachokuwa kimebaki bila umeme wala kitongoji wala zahanati.
Maandalizi tumeshayafanya na sisi tuko tayari kutekeleza maagizo ambayo serikali imetuagiza.
Aidha, naibu waziri huyo akawataka wananchi kuchangamkia fursa za kibiashara pindi usambazaji umeme utakapokamilika.
Utumieni sasa huu umeme kama fursa ili tujenge uchumi wetu wakati tunaozungumza kila leo.
Umeme ukisha kuwepo unachoma wengi, utafanya kazi, unafanya ka biashara kako kote ka umeme, utafanya kazi. Sasa ni vizuri zaidi tukatumia hiyo fursa tuweze kujiletea maendeleo.
Kauli ya mgeni njoo mwenyeji apone hakika inawafanya wananchi kuelezea namna walivyopokea mradi huo.
Tumepokea vizuri ujio huo waliokuja waziri wa nishati na madini kuja hapa kutuzindulia huu umeme unaoenda kwenye matawi, kwenye vitongoji. Tunashukuru sana, tumefurahi.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Bunda.